Très chers compatriotes, bonjour. Ce humble serviteur, le communicateur de la République, Messier Wazalendo.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga kunasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DRC, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 12. Kuna ujumbe mzito ambao umekuja kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Mzalendo. Hawa ni wazalendo ambao wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaopambana kwa ajili ya kusaidia taifa. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, pia usisahau Instagram ili uwe kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Wazalendo wamwambia Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutokana na kikao ambacho kinaandaliwa hivi leo siku ya Jumapili tarehe 15 kati ya Rwanda pamoja na DRC kutokana na mgogoro ambao huko unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanamwambia Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asiende katika huo mkutano, maana ni mtego, na mtego huo umeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuharibu kabisa hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema kwamba wazungu wameandaa mtego huu ili kuweza kumnasa Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je, maneno haya ya wazalendo yana ukweli ndani yake? Yana uhakika gani ndani yake? Tutakwenda kuona na kujua nini ambacho kinaendelea, ila kwanza tutamsikiliza huyu mzalendo ambaye anajiita yeye ni mzalendo, na tumepata hii tukaona ni vyema tuweze kushare pamoja na watazamaji wetu wa B1 TV kokote ambako wanakuwa wako wanatusikiliza pia na kututizama. Kikao kinaandaliwa kufanyika hivi leo siku ya Jumapili tarehe 15 ndani ya nchi ya Angola jijini Luanda, ambako mpatanishi Bwana Joao Lourenço, rais wa Angola, atawakutanisha Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na Bwana Paul Kagame, rais wa Rwanda, ambaye anashutumiwa kuwasapoti waasi wa M23. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tunaendelea kukusanya fedha kwa ajili ya kuwapelekea vyakula na mahitaji muhimu wazalendo. Ili kuwa kwanza kuungana na sisi, tafadhali piga namba hizo ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo tutaendeleza hii operation wote kwa pamoja. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia big up kwa Rama K kutoka South Africa. Mchango wako umefika salama. Hebu tumsikilize kwanza huyu mzalendo, kisha baada ya hapo ndo tutaagana bye bye na tutakuja kukutana pia wakati mwingine. Nilifanya hivi tu kwa ajili ya kuweza kukuletea haka ka ujumbe kafupi, na pia habari nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba huko maeneo ya Beni pia waasi wa ADF hivi leo sasa hivi tunavyozungumza waliweza kuvamia kijiji kimoja na kuua watu watatu. Watu watatu ndio ambao wamepatikana wamefariki, na hivyo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na UPDF, kuna ule muungano wa RDC, wa FARDC pamoja na UPDF kwa ajili ya kuwa track FDLR, na hivyo sio FDLR kwa ajili ya kuwateka ADF NALU, na hivyo wameweza kuingia porini kwenda na wasaka ADF NALU ambao waliwaua watu, na wanasema kwamba wamechukua watu wengine wengi sana. Ndugu yetu ambaye yuko maeneo ya Beni, Bwana Kasereka, na mengi zaidi tutakwenda kumsikiliza pia. Kwa hiyo hivi vitu viwili ndio vitu muhimu ambavyo nilitaka niweze kuzungumza kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, mengi zaidi tutakuletea kadiri jinsi muda uko unakwenda. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.
Très chers compatriotes, bonjour. Ce humble serviteur, le communicateur de la République, Messier Wazalendo. Et donc, je voudrais que vous partagiez cette vidéo. Toi qui vas tomber sur cette vidéo, s'il vous plaît, fais-le. Partage dans le groupe WhatsApp, partage partout. Parce qu'il est question de la République. Notre souci majeur est que cette vidéo Arrive jusqu'à la présidence de la République. Ce message, nous l'envoyons au président de la République, Mwanamboka, Félix Antoine Tshisekedi, pour lui dire, en connaissant que Tshisekedi c'est une grâce pour la République, en connaissant que Tshisekedi c'est un don pour la République, nous ne voudrions pas que la République sombre dans le noir. Nous ne voudrions pas que la République passe un moment très difficile. Très chers compatriotes, lorsque nous passons ici pour faire cette vidéo, ce n'est pas pour se faire voir. Mais ce qui prime en nous, c'est le patriotisme. Nous aimons notre pays. C'est tout ce que nous avons que Dieu nous a donné. Je voudrais que ce message arrive au président de la République pour dire, Monsieur le Président, Monsieur Wazalendo vous exhorte de ne plus participer dans la tripartite prévue le 15 décembre 2024. Cette tripartite, ce n'est pas une bénédiction pour la République. Cette tripartite, c'est un guet-apens. C'est un piège que la puissance occidentale est en train de mettre pour la République. C'est pour cela que nous sommes venus avec cette vidéo pour vous exhorter. Très cher président, mon souci est que vous ne participez pas dans cette tripartite. Il vous souviendrait encore, lorsque président Bill Clinton quittait le pouvoir, la tête de Laurent Désiré Kabila était sacrifiée. Joe Biden est à la fin de son mandat. Sa présence en Angola, ce n'est pas dans le cadre des affaires, des corridors Lobito. Le fait que nous avons conclu un accord avec la Chine, c'est ce qui a suscité cette guerre. Et donc, vous présentez un danger pour l'Amérique. L'accord entre la Chine et la République présente un danger pour eux. Alors, pour l'Amérique, il faut vous abattre pour que le pays sombre. Les pièges sont tendus à partir de la tripartite. Très chers compatriotes, je vous exhorte de partager cette vidéo. C'est toi et moi, nous devons sauver la République. Et l'histoire de la République, elle sera écrite au Congo que par les Congolais. Sauvons la République, sauvons l'institution président de la République. Les corridors de Lobito que Joe Biden est venu, c'est un guet-apens pour la République. Monsieur Wazalendo a parlé. Que Dieu bénisse la République. À tout à l'heure.
Jambo mzee yangu, jambo. ADF imeua watu hapa Ndalia hapa mu Walese Bukutu, watu bila haionekane me watu kwanza tumeona maiti tatu na nyumba ine imelungula. Ilikuwa jana na vendeinere, njoo hapa tumefika hapa Ndalia Muirumu hapa. Okay. Basi watu wamefariki sana kabisa huku tunakosa kama ni nini, na wengine wamebebewa wengi mpori. Okay, merci.
Okay, sawa sawa bwana Kasereka, asante sana. Na mpaka sasa hivi situation iko aje kule Beni? Après ADF ingia kuua, situation iko aje?
Askari njo wamepitia, wameenda mpori, waenda tafuta adui. Askari wamepitia kule UPDF na wasoda wetu FARDC wameenda kule kupori, masasi kuna nasema kwa tia kama watatoka kule na habari gani ba mtapata tu efo, utapata efo. Mimi hapa kwanja tuko niko mumugini ya Ndalia pale, nimeangalia maiti, maiti ni tatu, maiti ni tatu na nyumba ni tatu, nyumba ni ine, nyumba ni ine, maiti ni tatu na watu wengi wamebebewa mpori, hatuyaojua kama ni wangapi. Bo basi tushakosa tunasema nini na vya kusema tusanja vikosa juu watu wakufa sawa nyama kila wakati.